Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mambo kama mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond bana ambaye ni CEO wa Wasafi kuvunja ukimya na kuzungumzia hili swala ambalo limekuwa likitrend kwa mitandao ya kijamii kumhusu yeye bwana mkubwa Diamond, kwamba naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao amekuwa akihusishwa kwenye ile list ambayo imekuwa ikitajwa na baadhi ya mashabiki, lakini pia list ile ambayo imekuwa ikitajwa na baadhi ya vyombo vya habari especially hapa nchini Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla, kuonekana kwamba naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa karibu sana na msanii P Diddy all the way from Marekani. Na kwa hivi sasa bwana, kumekuwa kuna taarifa nyingi sana ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba P Diddy bwana amekuwa na ukaribu sana na wasanii, kwa maana kwamba kuna mambo ambayo amekuwa akiyafanyia ili waweze kupata umaarufu, lakini pia ili waweze kupata pesa, kwa maana kwamba P Diddy bwana ni miongoni mwa wasanii ma legend wa zamani ambapo kiukweli wanampunga mwingi sana huko Marekani. Kwa hiyo shida kwamba msanii yoyote yule ambaye alikuwa akitaka kutoboa lazima apite kwa bwana mkubwa P Diddy, na ndio maana P Diddy alikuwa akitumia hiyo nafasi bwana kutengeneza mazingira ya kuwafanyia hayo ambayo amekuwa akitrend ili aweze kuwafanya wasanii bana waweze kutoka kimuziki. Sasa baada ya maneno kuwa mengi sana, Diamond kuonekana kwamba naye pia yuko katika hiyo listi, alikaa kimya takriban wiki sasa, lakini siku ya jana bwana Diamond ameamua kuvunja ukimya na kupitia kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari hapa Tanzania, Diamond alizungumzia hili swala kuhusiana na haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend na kusema kwamba ukweli ni kwamba kumekuwa kuna maneno mengi sana ambayo amekuwa akiendelea kumtoka jamii na nimekuwa nikiyasikia, lakini mimi kama msanii siwezi kushindana na mitandao kwa sababu mitandao imekuwa ikiandika yale ambayo amekuwa wakiamini kwamba waweze kujipatia kipato, lakini pia waweze kupatia viewers, kwa maana kwamba kupitia sisi wasanii bwana, baadhi ya media mbalimbali zimekuwa zikijipatia kipato. Hilo ni la kwanza, lakini la pili ni kwamba nyumbani kwa P Diddy nilikwenda kwa ajili ya kupata ushauri bwana katika swala zima la masuala yangu ya sanaa, lakini pia katika swala zima la industry ya muziki wetu wa Tanzania, kwa sababu wasanii wengi sana hapa nchini Tanzania bwana wamekuwa wakikosa ubunifu kutokana na yale ambayo wamekuwa wakiyafanya, kwa maana kwamba hawakutani na watu tofauti tofauti. Lakini sisi ambao tumepata nafasi ya kuvuka mipaka bwana kwenda kwenye nchi za wenzetu, tumekuwa tukipata idea na mambo mbalimbali ambayo wamekuwa wakifanya wenzetu, kwa sababu mtu kama P Diddy ni msanii wa zamani sana na mambo mengi sana na madini mengi ambayo amekuwa akiyafahamu kuhusu muziki. Kwa hiyo shida kwamba kuwa karibu na P Diddy nilipata mambo mengi sana. Kwa ile kauli ambayo nimekuwa nikizungumza kwa mtandao kijamii kusema kwamba kuna mambo ambayo nimeyafanya na P Diddy siwezi kuyaweka wazi mitandaoni, ni kwamba kuna baadhi ya mazungumzo ya siri ambayo tulikuwa tukiyafanya mimi na P Diddy. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kila kitu ambacho nimekifanya kwa P Diddy niweze kushare kwa mtandao kijamii kila mtu aone, lakini kweli ni kwamba sijawahi kufanya lolote na P Diddy, na kilichonipeleka kwa P Diddy ni kwamba nilienda kwa ajili ya kupata ushauri katika swala zima la sanaa yangu, kwa maana kwamba lengo na nini, kuna nini ambacho kimeshuka kwa upande wangu na nini ambacho sina kwa upande wangu, ili niweze kuongeza ubunifu kwa msanii P Diddy. Lakini pia nilienda kupata chakula cha usiku kama alivyozungumza bosi Babu Tale, lakini kusema kwamba sijui kuna namna ambavyo nimefanya na mzee P Diddy, hilo swala bana ni swala ambalo siwezi kusema kwamba nimefanya na P Diddy juu haya ambayo amekuwa ya kitrend. Hilo ni la pili. Lakini la tatu, Diamond alizungumza kusema kwamba yale ambayo amekuwa akiendelea kutrend kwa jamii hawezi kumkatalia mzee mzima P Diddy, lakini pia hawezi kukubali kwa sababu yeye hahusiki juu ya haya ambayo amekuwa yakiendelea, kwa sababu yeye sio mamlaka husika ambayo amekuwa ikidili na masuala ya upelelezi. Kwa hiyo kama itatokea kwamba ni kweli yale ambayo amekuwa akiyafanya kwa hawa wasanii wengine ambao amekuwa akihusishwa juu ya hayo, basi huenda ikawa labda ni rahisi yeye kupelekwa mahakamani na kujibu mashtaka kama vile yaliyomtokea kakaangu R. Kelly. Lakini ukweli ni kwamba kwa upande wa mimi kiukweli mmekuwa tu mkinihusisha kwa mtandao kijamii, lakini sihusiki kwa namna moja au nyingine. Kilichonipeleka kwa P Diddy ni kwamba nilienda kwa P Diddy kupata chakula cha usiku, lakini vile vile nilienda kwa P Diddy kupata ushauri katika masuala ya sanaa ya muziki wangu ili niweze kuongeza ubunifu. Na maana kila siku nimekuwa nikisema kwamba muziki ni ujanja, lakini pia muziki ni ubunifu, lakini vile vile muziki ni kuunganisha mawazo ya wasanii mbalimbali ambao wameshaufanya muziki kwa muda mrefu, na ndio maana wasanii wengi hapa Tanzania wanashinda kufika kwenye level ambazo mimi nipo kutokana na kukosa ubunifu, lakini pia kukosa kukutana na watu wakubwa kama akina P Diddy. Alimaliza kuzungumza bwana mkubwa Diamond kwa kujitetea juu ya ambayo amekuwa yakiendelea kutrend kutoka jamii, kuonekana kwamba hahusiki na kilichompeleka kwa P Diddy ni kupata dina, kwa maana kwamba chakula cha usiku, lakini vile vile kupata ushauri kwa ajili ya sanaa yake, kwa maana kwamba muziki unaendaendaje, kwa sababu msanii kama P Diddy bwana ni msanii mkongwe na anajua mengi kuhusiana na muziki bwana. Kitu ambacho kwa kweli mko kitrend na kuzua mjadala mingi sana baada ya Diamond bwana kuvunja ukimya juu ya ambayo amekuwa akiendelea kutrend, kwa maana kwamba Mange Kimambi naye pia amemhusisha Diamond juu ya kile ambacho kimeonekana kutrend kwa mtandao jamii. Kwa hiyo huenda Diamond naye pia amepata wasaa kujibu hili kwa wale wote ambao wamekuwa wakizungumza, ikiwemo na mwanadada Mange Kimambi, lakini vile Vile baadhi ya watu mashuhuri wamekuwa wakimzungumzia Diamond naye pia kuhusika kwa namna moja nyingine juu ya haya ambayo amekuwa akitrend, kwa maana kwamba yale ambayo amekuwa akiwafanyia P Diddy wasanii wengine huenda na Diamond naye pia huenda alimfanyia juu hiki. Lakini Diamond kwa hiki ambacho amekizungumza amesema kwamba hahusiki kwa namna moja nyingine juu ya haya ambayo amekuwa yakitrend kwenye mitandao ya kijamii. Lakini baadhi ya vyombo mbalimbali vya habari vimekuwa vikiripoti kuhusiana na matukio ambayo P Diddy amekuwa akiyafanya kwa baadhi ya watu mashuhuri duniani, ikiwemo tuliona kuna baadhi ya picha zimekuwa zikisambaa zikimuonesha P Diddy yupo na mzee mzima Messi, na wengi kusema kwamba Lionel Messi naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa juu ya haya. Lakini vile vile tuliona msanii Travis Scott naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa karibu sana na bwana mkubwa P Diddy, na kulikuwa kuna video imemuonyesha Travis Scott bana akimkimbia P Diddy na kupiga kelele. Kwa hiyo ile yote imeonyesha dhahiri shahiri kwamba yale ambayo amekuwa yakimkabili P Diddy kama vile ana ukweli. Lakini vile vile mzee mzima Justin Bieber ni miongoni mwa wasanii ambao walipata umaarufu mkubwa sana, lakini pia naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamehusishwa juu hiki na kusema kwamba kipindi ambacho Justin Bieber bado hajatoka kimuziki, wakati bado mdogo kabisa, alikuwa karibu sana na mzee mzima P Diddy, naye pia alikuwa akihusishwa juu hiki ambacho amekuwa akiendelea kutrend. Lakini vile vile kwa baadhi ya wasanii hapa Afrika akiwemo bwana mkubwa Davido, akiwemo mzee mzima Wizkid, lakini vile bwana mkubwa Burna Boy naye pia wameingia kwenye listi ya wasanii ambao walikuwa karibu na bwana mkubwa P Diddy, na yale ambayo amekuwa akiyafanya P Diddy na wao wengine nao pia huenda waliyafanya. Lakini vile vile tumeona baadhi ya wasanii wengi sana wamekuwa kama vile wakikataa, kama vile Diamond ambavyo amezungumza, nao pia wameonekana kwamba hawahusiki kwa moja nyingine, ila P Diddy walikuwa wakipenda kwenda nyumbani kwa P Diddy kutokana na yale ambayo amekuwa ameatua P Diddy, kwa maana kwamba ushauri ambao amekuwa akiutoa P Diddy kutokana na masuala ya sanaa. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba wale wote ambao wameenda kwa P Diddy walienda kufuata masuala ya sanaa, sio yale ambayo amekuwa yakitrend kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea juu ya yale ambayo amekuwa akiyafanya bwana mkubwa P Diddy kwa wasanii. Ni kitu ambacho kikuli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, kama hapo ambapo nimekuambia mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Sasa unanisha kuzungumza juu hiki ambacho amezungumza bwana mkubwa Diamond. Naisa kwamba ni kweli P Diddy amekuwa akijihusisha juu ya hayo, na unadhani kwamba kweli Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao walifika kwa P Diddy, lakini P Diddy hakuweza kufanya chochote kwa bwana mkubwa Diamond, au naye Diamond alishapita na P Diddy juu hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend kuhusiana na wasanii wengine? Mdrop ya comment hapo chini kwenye comment section juu hiki ambacho tumesogezea. I hope mmeenjoy mtufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo ndio kale mko na trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno ndiko subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tuna trend hapo Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.